Kibaha Pwani wakafungwa 1-0 na Roof Shooting. Timu zote mbili zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za awali. Wakati huo ni kufahamisha tu kwamba katika michezo sita waliocheza JKT Tanzania walianza kwa suluhu na KMC hapa hapa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wakatoka sare nyingine ya 1-1 na JKT na Lipuli Vana Paluhengo, lakini pia wakashinda 1-0 dhidi ya Ndanda Sports Club. Wakasafiri kwenda Mwanza kucheza na Mbao, wakashinda 1-0, wakatoka sare ya 1-1 na Mwadui na suluhu na Biashara United. Hii ni mechi ya 4 katika uwanja wao wa nyumbani vijana wa Bakari Shime. Wakati African Lyon ni mechi ya 8 msimu huu wa TPL. Kumbuka walianza kufungwa na Stand United 1-0, na huyu ndo Mwinyi Kazimoto Mwitula Ball Dancer Sukari ambaye ndo nahodha wa kikosi cha JKT Tanzania. Referee ni kijana mwenye umri wa miaka 21. Mechi ya tatu hii ya TPL anachezesha Nadi Muhammad. Line 1 ni Frankie Komba, line 2 Omar Kambangwa, fourth official Israel Mjuni Nkongo. Kwa mawili na Singida United. Hicho ni kikosi cha JKT Tanzania. Abdulrahman Musa akiwa yuko mbele kule, Hassan Materema na Nasr Kapama, lakini kule nyuma Madenge Ramadhani na Mohamed Faki wakisimama katikati, Michael Aidan na Edward Songo wakiwa ni walinzi wa pembeni. Aidan kulia, Edward Songo yupo kushoto. Alijitahidi kutafuta namna ya kufunga lakini ngoma ilikuwa nzito kwake. Haruna Moshi Shaban anaanza, Kasim Dowe, lakini pia Victor Da Costa kule mbele, katikati Saidi Mtikila, Ismail Gambo na Baraka Jafari. Wakati walinzi wawili wakati ni Omar Salum na Daudi Mbweni. Kulia atasimama Emmanuel Simwanza na kushoto ni Omar Salum. Kocha wa African Lyon Sokoya Lionel. Uwanja wa General Meja Isamuhyo Mbweni, JKT Tanzania wakianza kwa kasi. Giza ndani kule cheza goalkeeper Tony Charles. Wameanza na moto wenyeji JKT Tanzania.
Ay Baraka! Ay Baraka! Ay Zanzibar! Zanzibar!
Nasoro Kapama tafutwa Hassan Materema. Hassan anaingia, ingiza mpira moja mzuri ndani huku Simwanza na usukumiza nje. Mtikila anamwekea Mfaransa Victor Da Costa. Kasim Doe, Kasim nafasi ile, Kasim! Lionel Sakoya haamini. Ilikuwa ni nafasi nzuri mno kwa Kasim Doe, striker huyu wa African Lyon. Mohamed Faki alifanya blanda, shuti la mguu wa kushoto limekwenda nje. Simwanza na Abdulrahman Musa anao bado Musa chini ya ulinzi wa Emmanuel Simwanza. Edward Songo anamimina ndani huku Kapama. Haruna Moshaban Mtikila anaupoteza. Mwinyi Kazimoto Bodansa, Anwar Nasr Kapama, Anwali Kilemile mimina ndani kule Anwari, nafasi nzuri sana anapoteza Abdulrahman Musa. Takupiga ile voli kwa mtindo kiasi kama tikitaka fulani hivi. Ukuta wa wachezaji sita. Da Costa, refa anasemaje? Weka kule kona.
Da Costa alipiga mpira ulikwenda ukagonga kule juu. Mpigaji Da Costa. Songo Anwar Weke Hassan Materema offside. Ananaswa mara nyingi kwenye mtego wa kuotea. Kaambia weka free kick hapo. Fouls. Da Costa 7-5. JKT Tanzania 7. Wakati vijana wa Lyon wamecheza 5 na ni mapumziko sasa. Half time. Hakuna goli kati ya JKT Tanzania timu mwenyeji dhidi ya African Lyon.
Kipindi cha pili kinaelekea kuanza uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni, Dar es Salaam. JKT Tanzania 0, African Lyon 0. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Captain Mwinyi Kazimoto na Nasoro Kapama mshambuliaji wake wanapeana maarifa pale kuelekea katika dakika nyingine za mwisho za lala salama. Na mpaka sasa Kapama, Nasr, Mwinyi, Richard Maranya off target. Nzuri. Edward Songo weka mpira ndani kule. Jaribio zuri sana ile. Abdulrahman Musa akapokea shuti moja. Achia shuti zuri sana Abdulrahman Musa. Goalkeeper Tony Charles akiwa amezubazuba akamfyekelea mbali kabisa. Tazama, Edward Songo aliweka ndani kule, Agostina Samson akautoa. Abdulrahman Musa kwa kutumia mguu wa kushoto akapiga karibu kabisa na mwamba ule wa kushoto goalkeeper Tony Charles. Tafuta goli lingine. Nafasi nzuri sasa hiyo kwa JKT Tanzania. Anwar poteza hii. Wenzake hawaamini vipi? Cheza goalkeeper Tony Charles alikuwa amezubazuba, kashtukizwa. Joto joto unaongezeka kwake sasa. Ali Bilali alipiga shuti lile goalkeeper Tony Charles kabidi ajikunje kweli kweli, akadive na kwenda kucheza mpira ule. Cheza vizuri goalkeeper, yuko chini lakini ameshanyanyuka haraka na mwamuzi anasema amechezewa foul. Jaribu kupambana Bilal, mimina cross nzuri hii, weka kichwa kule, anapoteza goal kick. Kijana Anwar Kilemile ulimimina mtungi mzuri akashindwa kuunganisha. Anwar Kilemile amewapa faida African Lyon kucheza goal kick. Mwamuzi anatibiwa, inaonekana amepata kidogo majeraha na yeye. Vitu vya namna hii havitokei sana. Na Nadi Mohamed refari wakati anakwenda kuangalia Frank Komba yule line one, inaonekana amepata majeraha. Kuna kitu kilimsibu akiwa kazini kwake na akiendelea na majukumu yake, na anagangwa sasa. Inabidi mchezo usimame, wakati maofisa wa jeshi wakiwa jukwaa kuu la uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo wakiangalia timu yao ya JKT Tanzania, zamani JKT Ruvu. Mwinyi Kazimoto anamwekea Shiboli, Ahmed Ali Shiboli, cheza Tonchas. Nafasi nyingine tena, Ali Bilal anaingia mwenyewe. Ali Bilal anauchop ndani kule, nafasi nzuri sana, weka kule, bado wanakoswa hapa Lyon. Kipa amepambana kweli kweli, alipiga kwa kuchopu ile, Materema kaurejesha. Kipa amepambana kweli kweli. Tonchas anamwekea Adam Gambo. Juma Wad anaanza kwenda pembeni, anawekea Haruna Moshi. Gervas, goal kick. Haruna Abdulrahman Mohamed Wakati mfungaji wa goli Abdulrahman Musa piga makofi kumpongeza goalkeeper wake. Dakika 5 zile zimekatika, alipiga shuti la chini chini ukamdeflect mlinzi yule Edward Songo. Bahati nzuri tu goalkeeper alikuwa yuko macho. Ni ushindi kwa vijana wa JKT Tanzania, uwanja wao nyumbani wanashinda kwa mara ya pili baada ya kufanya hivyo tena dhidi ya Ndanda Sports Club hapa hapa katika mchezo wa tatu. Dakika 90 zimemalizika, JKT Tanzania 1 African Lyon 0. Mimi ni Baraka Mpenja, uwe na wakati mwema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.